Hello watu wangu, mambo vipi? Naitwa Aisha, welcome back our YouTube channel guys. Ni siku nyingine guys, December, siku nyingine guys. Nawapenda sana watu wangu, endeleeni kunisupport guys. Kama we ni mpya hapa, make sure una subscribe our YouTube channel guys. Please watu wangu mnisupport. Nimewambia nitawaletea vitu vizuri ambavyo mtajifunza. So guys, leo nataka niwaambie kitu. Leo nataka niwape advice nzuri sana. Kuna wadada ambao wanatamani sana kuja kufanya kazi Uarabuni. Nataka niwaambie kwamba, nataka kuwajulisha kuwa ukitaka kuja kufanya kazi huku uzijue tabia kwanza za hawa watu. Namaanisha Waarabu. Ujue tabia za Waarabu. Na ni kitu kizuri sana ambaye unafuatilia chaneli yangu, ni vitu vingi nitakuwa nakuletea kuhusiana na mambo ya Uarabuni guys, ili hata kama ukiwa unakuja tofauti na sisi ambao tumekuja tu hatujui wapi tuanzie. Mtu unakuja huku hujui lugha yoyote zaidi ya Kiswahili. Leo nataka niwaambie kwamba watu wangu, wapenzi zangu, ndugu zangu, leo nataka niwaambie kitu kizuri. So ukitaka kuja kufanya kazi ughaibuni, cha kwanza fuatilia ofisi iliyokuwa nzuri, uje kwa uhalali. Acheni kuchukua namba za watu wanaojitangaza kwenye ma YouTube eti natoa kazi, natoa visa, si kupeleka Marekani, sijui kupeleka Omani, kupeleka Dubai. Una uhakika na yeye? Alafu anakuambia oh, ukienda Uarabuni, ukienda si kuko hivi kuko hivi, kashafika huko. Jibu no, hajafika. Kazi yake pale anatafuta viewers na comments na followers na subscribers. Sasa kuwa makini. Leo nataka nikwambie kuna scam kwenye hizi mitandao. Kuna watu wamelia sana kupitia hii mitandao. Ukija kwangu mimi Aisha, nitakupeleka sehemu iliyokuwa sahihi, kwa sababu mimi mwenyewe nimepitia sehemu sahihi mpaka utafika sehemu unayoitaka. Sehemu zangu ni mbili tu ambazo naziamini. Ya kwanza Omani, ya pili ni hapa Dubai ambapo nipo. Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Nishafika Omani na hapa sasa hivi niko Dubai, na ndio nchi zangu ambazo ninazipenda. Ni nchi zangu ambazo nimekuja kufanya kazi. So msikae mnadanganyika, mtu anajirekodi pale anakwambia sijui Australia, sijui wapi, amefungua YouTube channel yake anakudanganyeni. Halafu ukienda pale yeye mwenyewe hajawahi kupanda ndege, anaiona angani tu. Na wewe unataka kwenda pale pale kujiingiza. My dear friend, niwaambieni kitu. Sio rahisi mnapofikiria. Si rahisi huku, sio kurahisi. Unaweza ukaja ukaangukia kwenye matatizo, halafu umepita njia ambayo sio nzuri. Kuna watu ukifika huku ushanyang'anywa passport. Hujui lugha, hujui Kiingereza wala hujui Kiarabu, ushanyang'anywa passport yako. Ushakuja nchi za watu, hujawahi kufika. Umekonektiwa na hawa wanaofungua YouTube wanakuambia naenda sehemu fulani ni kuzuri, naenda. Guys, tufuateni sisi ambao tulishawahi kufika hizi nchi. Hata ukitaka dokumenti zangu nikuonyeshe hapa niko wapi na kuonyesha. Msiende tu kutafuta YouTube ambao mtu kakaa anaongea, nipe namba yako dada, nipe namba yako kaka, kashafika haya maeneo. Nawaambia hivyo kwa sababu gani jamani? Nendeni Global TV, kuna msichana juzi kati siku mbili zilizopita au nne au wiki moja amezikwa nchini India. Wadada tuacheni tamaa, acheni tamaa wadada, acheni tamaa. Utafika huku umefika kwa njia ya panya, utakuja kujuta. Utakuja kujuta kwenye nchi za watu. Jaribuni kuwa na akili, jaribuni kuwa na uchungu na maisha yenu, na uchungu na uhai wenu. Huyo mdada alofia India, jamani, inasikitisha. Kaenda India kwa kutoroka, wazazi wake hawajui, maskini ya Mungu. Kafika India, kapelekwa na mtu tu kwenye mitandao kama anavyohadisia. Kafika kule kanyang'anywa passport. Huyo mdada aliochukua passport ya mwenzake, kumbe yeye kashafikaga muda huko India. India hakuna kazi. Wahindi tuko nao huku, Warabuni wanatesekea huku.
Wanatafuta pesa. Leo hii Mtanzania unanyanyuka, unaenda kutafuta agent, hujui anakupeleka wapi, anakudanganya unaenda Omani, unaenda Dubai, ukifika hapo airport ushaingizwa kwenye ndege ya kwenda India. Huna cha kusema, maana we mwenyewe hujui chochote sehemu yoyote. Kafika India, kanyang'anywa pasipoti yake, kaingizwa kwenye sehemu ambazo sizo. Roho inauma ndugu zangu, roho inauma hasa kwa ndugu, kwa wazazi. Halafu acheni kutoroka, hizi nchi sio za kutoroka wazazi wako. Kama una wazazi wako wote wawili, waage wazazi wako. Tafuta njia na namna za kuwaaga. Mama, baba, natoka naenda sehemu fulani, niombeeni. Dua ndio kila kitu kwa wazazi. Acheni kutoroka wazazi wenu. Mzazi wako ndio Mungu wa pili. Msichana kafika nchini India kanyang'anywa kila kitu. Hajui Kihindi, hajui Kiingereza, hajui chochote, yupo tu. Kufika pale anaambiwa kazi yako ndio hii hapa. Analetewa wanaume ajiuze. Kila siku tunawapigia mikelele kwenye mitandao, mnaona kama vile tunajirekodi tu. Tunawaambia kwa sababu sisi tunayaona huku na tunayashuhudia. Watu wanafanyiwa unyama kwa sababu gani? Umetoka njia za panya. Kule unapoenda anajua kabisa wewe hutambuliki sehemu yoyote. Aidha kurudi mzima au urudi kuwa maiti. Yule dada maskini ya Mungu kafika kule, ndio hivyo tena kujiuza kujiuza, si ndio kashaathirika na mavitu ambayo yani hayaeleweki. Mwisho wa siku kapata maradhi, kaenda kulazwa. Tumefuatilia ICU, tumefuatilia wapi jamani, tunaomba madua tu, tunafanya hivi. Guys, ninavyokuambia hivi sasa hivi ni marehemu na kashazikwa India. Wewe mtu ni maskini kama mimi hapa, familia ya kimaskini. Familia yangu haijui nimeenda wapi. Hata kama wakijua hawawezi kunitoa India mimi kunileta kule nyumbani. Halafu hizi nchi ukisafiri kwa njia za panya utateseka. Kwa sababu gani? Ukipata maradhi hakuna atakaye kushughulikia. Lakini kama umesafiri njia nzuri, umeletwa na agent ambaye ana connection na huku, ofisi yake imesajiliwa, utasaidika. Utasaidika my dear. Lakini je, kama umetoroka tu, umeona kwenye mitandao mtu anaongelea masuala ya safari, umechukua namba yake ya simu, yes, atakupeleka unapotaka. Atakupeleka. Lakini je, unakofika kule ukipata matatizo unajua ukimbilie wapi? Haujui sehemu yoyote. So jaribuni kuwa na uchungu na utu wenu. Mtu anaenda kukugeuza unakuwa fuska, kazi hujawahi kuifanya kwa sababu ya shida ya pesa. Utatamani hata ungekaa Tanzania ukaishi maisha ambayo ulikuwa unaishi. Fateni taratibu za kuja nchi za nje. Fanyeni utaratibu wa kufuatilia, fuatilia kitu. Kila siku nawaambia, ukitaka kuja Uarabuni, comment hapo niambie, mimi nimefika na nipo Uarabuni na sio mara yangu ya kwanza. Nikwambie ni nchi gani unaweza ukaenda na nchi gani huwezi kwenda. Watu wanaenda Iraq. Iraq unaenda kufanya nini? Unaendea kifo. Utaenda Saudi Arabia, unaendea kifo. Unaenda India, unaendea kifo. Kule utoke mzima au maiti. Hatukatai na huku vifo vinatokea, lakini kiile ubinadamu. Siku zako zimefika, umeumwa mpaka umefariki. Mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna nchi zingine sio za kwenda. Sio za kwenda ndugu zangu. Nawapenda sana dada zangu, nawapenda ndugu zangu, nawapenda mama zangu, maana wengine wanaenda wenye rika kubwa, wanadanganywa, wanaenda. Utakapofika kule unakuwa sadaka ya wanaume. Na haukatai, utakataa uende wapi? Utakula nini? Utaletewa wanaume, rundo la wanaume pale. Utakubali tu. Guys, tunapokaa kwenye TV hivi, kwenye ma YouTube hivi, fuatilia vitu ambavyo vya msingi, vifanyie kazi kwenye kichwa chako.
Msione tu mtu anajirekodi anakwambia nitakupeleka sehemu fulani, nitakupeleka sehemu. Alishawahi kufika hiyo sehemu? Alishawahi kufika? Anakwambia kule ukienda mshahara mkubwa, ukienda sijui nini, ukienda kuna hivi. My dear friend, tamaa inakujaga kugeuka inakuwa majuto, na majuto inakuwaga ni mjukuu. Ukija kukumbuka shuka kumekucha, huwezi kujifunika hilo shuka. So mimi nawapenda sana. Leo nimefanya video ndefu kidogo, itawasaidia. Ukitaka kusafiri kuja kwenye nchi za Kiarabu, nchi za kigeni, Ulaya, tafuta watu ambao walishawahi kwenda, wamepitia njia gani. Ofisi zipo, ofisi zipo nzuri tu, but usisahau ukienda Omani, ukija hapa Dubai, Hasira, wizi, umalaya, nyege zisizokuwa za msingi uziache kwenu. Kuiba, ukiiba kwa Mwarabu umekufa. Ukichukua mume wake umekwisha. So unapokuja kwenye hizi nchi za Kiarabu, hakikisha maswala ya wizi, umalaya, kuchukua mume wa mtu yaache nyumbani. Ninawapenda sana ndugu zangu, endeleeni kunisupport, make sure una subscribe, una like video na una comment. Toa maoni yako. Unataka kusafiri, niandikie comment yako, nitakufuatilia, nitakuonyesha kwa agent ni wapi. Nchi mbili za kuja nazozijua mimi, Omani, Dubai. Dubai, Omani. Okay? Mimi sasa hivi hapa niko Dubai. So nchi zangu ambazo nazielewa na nchi zenye amani hizi mbili. Kwingine my dear, usiniulize, kwingine mimi sipajui. Chaneli yangu nimewambia hapa tunachanuana ukweli, tunaambizana ukweli, tunashauriana. Yaani kila kitu ambacho unachokiona unaweza ukacomment hapo. Ni ruksa, una comment. Sawa guys? Nawapenda sana. Kuweni makini na watu wanaosema watawasafirisha. Wao washafika huku. Okay? Nawapenda sana ndugu zangu, endeleeni kunisapoti. So bye bye.